Tamko la madiwani na viongozi wa mila Laigwanak wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro, tarafa ya Ngorongoro, juu ya uhifadhi na jamii. Sisi madiwani na viongozi wa mila wa tarafa ya Ngorongoro, eneo la hifadhi ya Ngorongoro, wilaya ya Ngorongoro, kwa niaba ya wenyeji waishio ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro kutoka kata 11 na vijiji 25, kwa pamoja tunatamka yafuatayo. Tumeamua kwa sababu Ngorongoro tumelia tukimhitaji rais, na kutumia hivi vyombo tunaendelea kulia tunamhitaji rais. Tumeona anatatua matatizo ya watu wengi hapa na hapa. Tumeshindwa pa kupita kumfuata huyu ndugu yetu Magufuli. Tuna hakika ni mkombozi wetu. Tunamuomba kabisa kwamba asipokee ripoti iliyoandikwa na tume ile ambayo inaongelea masuala ya sheria Ngorongoro, hatujashiriki. Matumizi mseto ya ardhi hatujashiriki. General Management Plan hatujashiriki. Zote ni pesa za serikali zimetumika vibaya. Wananchi hawakubaliani na mchakato wa timu hiyo hata kidogo. Wapo wananchi wenyeji, tupo tayari kutafuta suluhu la ushirikishwaji uwe wa dhati na si wa chuki, kilagai na mashinikizo kutoka kwa uongozi wa eneo la hifadhi. Kama ni Manongi anasimamia hili, hatupo tayari. Kama ni sisi milioko ya mamlaka, hatuko tayari.
Moja ya vitu ambavyo ilitupa sisi tuliona kama ni sio nzuri na tumepandikizwa ni uchomaji wa mkaa. Ni moja tu, lakini baadaye tunasema uchomaji wa mkaa iko kwenye gazeti. Sasa ukiona ili eneo hilo lenyewe ni kuna barabara ya lami, wakati Ngorongoro lami inaishia hapa getini. Tukaona kwamba ni picha ambayo si ya eneo letu. Alafu ina gunia la mkaa. Alafu mtu anaandika Ngorongoro inakufa.
Kwa mtazamo wa sisi viongozi wa mila, tunaona kama mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro wanaijaribu kuitumia nafasi ya waziri mpya aliyepewa dhamana ya Wizara ya Mali Asili na Utalii kumpotosha. Tunamwomba waziri mwenye dhamana asipotoshwe na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, kwa sababu Ngorongoro sio mpya. Ni nafasi tu ya wizara imepewa mtu ambayo ni mpya na sio tusi, lakini tumuombe sana waziri tukutane naye ana kwa ana na umma ya Ngorongoro. Unaweza ukafikiri kama leo General Management Plan ya Ngorongoro iliyoisha mwaka 2016 muda wake kurifiu imeshindikana. Nchi sasa inaendesha kwa remote, kwa utashi wa mtu. Sasa kama ikiendeshwa kwa utashi wa mtu, tutaifikia wapi?
Mimi kwa jina naitwa Meruoyo na Papa Hai kutoka kata ya Ngorongoro. Mimi ni mzaliwa wa Ngorongoro kabisa. Mimi kama mama nimetumwa kuwakilisha wamama wa tarafa ya Ngorongoro. Tunaomba tumuone rais kwanza, hiyo ndio kitu ya kwanza. Tunaomba tumuone kama sisi wamama. Alafu kingine mimi nashangaa tunapakwa matope ambayo hatujawahi kushika. Kuambiwa Ngorongoro tunachoma mkaa. Tunachoma wapi? Alafu hapo kwenye gazeti wameonyesha kuna gunia la mkaa na lami. Hiyo lami umewahi kusikia Ngorongoro iko wapi? Kwa nini kama waliona kwamba mkaa ulichomwa hawajashika hao watu waliochoma na kuandika majina ili wathibitishe kwamba ni watu wa Ngorongoro? Sasa hayo si matope tuliopakwa ambayo hatujashika?